Ni mwaka mmoja pamoja na mama, ikiwa bado sherehe zinaendelea kumalizikia malizikia. Hapa tunakutana na mwanadada Linah ambaye mmoja wa wanamuziki wanafanya poa zaidi katika kiwanda cha burudani. Mambo vipi dada?
Poa.
Tumefurahi sana leo kukuona katika sherehe za kusherehekea mwaka mmoja wa mama yetu.
Asante, nashukuru.
Kwa upande wako sherehe hizi zina maana gani kwanza?
Kwa upande wangu sherehe hizi zina maana kubwa kwa sababu kuweza kupata nafasi na ndugu zetu ambao wana baadhi ya ulemavu, lakini na wenyewe pia wameweza kupata bahati ya kusherehekea hii siku ya mama.
Ndio.
Ni siku special sana, na sisi tukiwa kama watu wa cha pamoja. So kwa upande wangu mimi naona ni nafasi ya kipekee sana kwa sababu naweza nikasema hii ni mara yangu ya kwanza mimi ku perform kwenye hafla kama hii.
Ndio.
Yeah.
Ni mwaka mmoja lakini wenye mambo mengi. Waswahili wenyewe nakwambia mama kaupiga mwingi. Wako upande wako umeonaje yaliyomo ndani ya mwaka wa mama?
Yeah, mama ameupiga mwingi kweli, naweza nikasema especially kwenye upande wetu sisi huku ametusaidia sana sisi wasanii.
Ndio.
Tumeweza kupata nafasi. Sasa hivi mtu unafanya kazi kabisa unaona kwamba unavuna kile ambacho unakipanda, unajua, bila malalamiko yoyote, tumeweza kusikilizwa.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi tu vingine nikiongelea pia kwa upande wa wananchi, tumeweza kuona mama amefanya vitu vingi sana kwa ajili pia ya sisi wa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu sio mwanasiasa. Mimi kazi yangu ni kutoa tu burudani.
Ndio. Ndio.
Kikubwa na muahidi tu mama nipo nyuma yake kama mtoto wa kike na tunaendelea kumwombea. Yeah.
Ndio. Yaliyomo yamo mama aliyofanya tumeyaona tukiwa kama wazalendo, lakini pia tukiwa kama vijana pia tumeyaona. Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi ndani ya mwaka mmoja wa mama na unatamani kiendelee kuwepo, kiwekewe mkazo ili kesho na kesho kutwa tukione kwa taswira nyingine zaidi?
Mimi kiukweli kama nilivyosema mwanzo, kila kitu ambacho mama amekifanya mimi kimenifurahisha. Sijaona kama kuna dosari yoyote, na tukumbuke yeye pia ni binadamu, so hatuwezi tukasema tuanze kushindilia mambo mengine. Yeah, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni kwamba kazi iendelee na kazi imeendelea kweli. Na kama nilivyosema hapo awali, nimefurahi zaidi pia kuona sisi kwenye industry yetu kuna baadhi ya vitu vimeamka. Tumepewa viongozi bora ambao wanatuongoza vizuri, na mpaka leo hii mtu unaweza ukafanya kazi yako ukaona matunda yake. Yeah.
Ndio. Katikati ya mwaka mmoja wa mama kumeibuka sherehe ya ugawaji wa mirabaha kwa wasanii ambapo mnaweza kujivunia matunda yenu kama ulivyosema, lakini pia tunajiandaa kupokea tunzo za wanamuziki Tanzania, kitu ambacho kilikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Kwa upande wako wewe, kipi ambacho kimekufurahisha na umepokeaje tena kurejea kwa tunzo hizi za muziki Tanzania?
Nimefurahi nilivyosikia hivyo, pia nilifurahi kwa sababu tuzo ni sehemu moja ya kumfanya msanii ajione kile kitu anachokifanya kina faida na anastahili pongezi. Tuzo ni kama ni pongezi kwa mtu, especially kwenye kile kitu chake ambacho yeye anakifanya. Yeah, kwa hiyo nilivyosikia hivyo mimi pia nilifurahi kwa sababu pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kupokea tuzo. So swala la kutokuwa na tuzo kulifanya industry yetu ikayumba kwa sababu watu walizubaa. Lakini ikirudi watu wataamka zaidi na kufanya kazi zaidi. Tutaona userious wa kazi. Yeah. Na kwenye upande wa Miraba pia nimefurahi kwa sababu ndo kama nilivyosema hatujai kukisikia hicho kitu since tunaanza mziki kwa sisi wasanii wa Kongwe, lakini leo hii kimekuja na kimefanyika na kweli kimetendeka. Yeah, so hivyo ni vitu pia vingine ambavyo nampongeza pia mama yetu. Yeah.
Ukiwa kama mkongwe wa muziki, mnajua manufaiko na faida za tuzo hizi. Wasanii wachanga pia wanatamani kuona vitu kama hivyo au kipi ambacho kitakuwa chachu kubwa kupitia tuzo hiki. Lakini tukitegemea nyinyi wasanii wakongwe ndio muwe support kubwa sana ya kuwaonesha umuhimu wa tuzo hizi. Kuna baadhi ya wasanii wakongwe ambao wanasema hawatoweza kushiriki hizi tuzo kwa sababu zao wenyewe. Wewe ni lipi ambalo unapenda kusema hapa?
Kama ni kuna reason it's okay, mimi sioni shida kwa sababu huwezi ukamlazimisha mtu aingie kwenye tuzo. Nafikiri tunaenda kwa tunapishana madaraja kidogo. Ndio maana kuna wasanii wa kongwe na kuna na nafikiri safari pia wakiziweka hizo tuzo waziweke kwenye mpangilio ulio sawa ili watu wote wawe na amani, ili kila mtu aondoke akiwa na furaha. Sababu leo hii huwezi ukaniweka mimi katika category moja na Khadija Kopa, alafu leo hii tuzo ukanipe mimi. Umeshanielewa point yangu? So wajitahidi sana katika kuweka levels. Ndio maana nafikiri hata wasanii wa Kongo wameona Hapana, kwa sababu leo hii mimi ni msanii nimetangulia. Yawezekana ikawa nimekuwa mkongwe kwa sababu wakati bado nina nafasi, lakini wakati wangu umepita. Huwezi ukawa wewe pale kila siku, lazima kuna wengine pia, na wale pia watapita, watakuja wengine, ndivyo maisha yanavyoenda, ni kupokezana vijiti. Kwa hiyo leo hii uje umweke Chege na Ibra, umenielewa? Leo uje umweke sijui nani, sijui Matonya na fulani, umenielewa? Sijui hiyo kitu inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo sio mbaya pia kwa wasanii wa Kongo wakisema kwamba hawataki. Mimi naona ni sawa kwa sababu inawezekana wakawa wana sababu zao zingine pia tofauti labda na hizi ambazo mimi nimeziona, ila nimeziongea hizi kwa sababu pia nilisikia zikiongelewa.
Ndio.
Yeah.
Ni kwa upande hapo haitakuwa labda watu unajiona kama vile uzalendo unaondoka, maana ndio wasanii kioo cha jamii. Kesho na kesho kutwa nchi nyingine lizione nchi yenye ushirikiano kwa upande wa wasanii hata na wananchi kiujumla. Je, haitoleta taswira mbaya kwa upande wetu?
Kwenye upande huo sidhani kama ninajibu lolote la kueleweka kwa sababu imekuwa ni ghafla.
Yeah.
Ni kitu cha kutafakari na kufikiria, lakini so far tuzo sio lazima. Sio lazima. Kama unaona una deserve basi, kama unaona you don't want it basi, yani it's okay. Sidhani kama kuna ni lazima kwamba eti mkifanya hivi ndio wote mnakuwa pamoja, hapana, kwa sababu mnaweza mkafanya vile na msiwe pamoja vile vile. Kwa hiyo yote ni yale yale tu.
Ndio.
Yeah.
Darina, kwanza mimi napenda kwanza nikupe pongezi. Bana, umekuwa miongoni mwa wasanii ambao huendi na zile si niseme maisha ya kimtandao. Yaani unakuwa upo sana serious na maisha yako, si mtu wa kwenda kucheza na hisia za wasanii wa mashabiki wengi. Hivi kwa nini? Kwa nini uwaga upendi sana mambo ya raba kiki, si mama trending leo kafanya hivi, kesho kafanya vile?
Nimelelewa Tanzania House of Talent HT chini ya uongozi wa marehemu bosi wetu Ruge. So ni mtu ambaye toka tunaanza, yeye alikuwa kwenye industry kwa muda mrefu, anajua advantages na disadvantages za kuwa kwenye industry zinavyokuwa. So kuna baadhi ya vitu alikuwa anatufundisha. Kwa hiyo naweza nikasema msingi wangu ndio ulianzia hivyo. Nimetokea huko kwamba usiamini katika hizo vitu. Acha zikufuate zenye zikitokea haya. Lakini sio kwamba ionekane kwamba wewe umeenda kuiforce ifanyike. Yes, kwa hiyo nimekuwa hivyo. So na mimi nimekuwa ni msanii ambaye nikiamini kwamba watu mwanzo walinipenda mimi wakati naanza mziki na nyimbo yangu ya Tatamani. Sikuwa na skendo yoyote. Walisikia sauti yangu, wakasikia wimbo wangu mzuri. Walinipenda mimi kupitia kazi yangu na sio hizo story. Kwa hiyo kama zikitokea, mimi ni kioo cha jamii, chochote mtu anaweza akakiongea. It's okay itokee, lakini sio nianze kukaa na plani sijui nifanye hivi nifanye hivi. No. Yani mimi mwenyewe tu, yani kwa sababu nilishatengenezwa msingi huo, kwa hiyo naona kwamba siwezi. Ndio maana nikiona kuna kitu kinaenda tofauti huwaga najisikia vibaya. Yeah.
Okay. Kuna mengi sana ya kuzungumza upande huo, lakini tuachane napo. Juzi kati ametangazwa msemaji wa wanamuziki Tanzania. Ni jambo ambalo limewasurprise watu wengi sana, Steve Nyerere. Kwa upande wako umempokeaje Steve katika cheo ambacho amekabidhiwa?
Mimi nimempokea, sidhani kama naweza nikamjaji mtu kwa sababu bado kazi yenyewe hajaanza kuifanya. Kwa hiyo akianza kuifanya basi kuanzia hapo sasa ndo nitajua kwamba yuko sawa au hayupo sawa. Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote, lakini mimi namtakia tu kila laheri na namuamini, ndio maana wamemchagua. Walokaa kumchagua sio wajinga. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mimi namuombea afanye kazi yetu, sisi tunachotaka ni kazi ifanyike kweli hivyo. Lakini all in all mimi naona kakangu Steve ana deserve, so sijui labda tuone sasa utendaji wake wa kazi utakuwaje, ndio tuanze kujaji kuanzia hapa. Lakini kwa sasa hivi mimi sina cha kumsemea, nitamsemea nini? Nitaonekana ni muongo. Yeah.
Mashaka yamekuwa mengi, baadhi ya watu wanasema kwamba Steve angefaa kuwa msemaji labda wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Movie, lakini sio muziki, kwa kuwa wana wasiwasi kwamba Steve haujui vizuri muziki wetu wa Tanzania au haujui vizuri muziki. Wewe hili unalionaje ukiwa kama mtu wa karibu kidogo na Steve?
Kwa upande wangu mimi waga naweza nikasema nimemweka Steve kama kwa sekta aliyopewa, nimemweka kama sekta ambao wako, yani kama mashabiki zetu. Sasa mashabiki zetu, mashabiki yangu mimi anaweza akawa msemaji kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia, anaona, anajifunza vitu vingi kulingana na vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo hata wewe ndugu mtangazaji pia unaweza pia ukawa msemaji kwa sababu si upo kwenye industry kila siku unaona. Mimi mbona ninaimba lakini pia ninaigiza. Umenielewa sijui. Kwa hiyo Kuna wenzetu wengine ni waigizaji lakini wamekuja huku kwenye kuimba, wanaimba. Umeelewa sijui. Kwa hiyo jamani, kwa upande wangu mimi kama nilivyosema, mwingine inawezekana akawa anasema yeye kwa mtazamo wake yeye, kila mtu ana kile cha kuongea. Ndio kama nilivyosema, mimi siwezi tu kusema mimi simtaki Steve. Sasa simtaki Steve why? Kwa sababu gani umtaki Steve? Sina sababu. Umeelewa sijui. Nitakuwa muongo. Kwa hiyo mimi nilichosema ndio amechaguliwa, tumempokea, wengine haya tuone akiwa anafanya kazi inakuwaje.
Ndio.
Kama sitoridhishwa basi nitapaza sauti kwamba bwana, hapa kweli hili ni boko lilikuwa limetolewa. Lakini so far sasa hivi sina chochote cha kumjaji Steve.
Yeah.
Yeah.
Tunakatoa kauli fupi kuambia wale wote ambao wanaweka utata katika swala hili kwamba Steve hafai, wanaushutumu uongozi wa shirikisho la muziki Tanzania na baadhi ya viongozi wake ndani. Twende ukawape kauli yako Darina leo ikawanyoosha akili zao. Wanamaanisha nini na lipi sawa katika hili?
Kwa kweli mimi sina cha kusema. Naamini kwamba na wao pia wako sawa, ndio maana wamesema. Kwa hiyo kila mtu yani kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo na wao pia wako sawa, ndio maana wamesema. Na mimi pia niko sawa, ndio maana nimesema. Kwa hiyo kila mtu anasema kile ambacho anakiona kiko sawa. Mimi sina chochote cha kusema kwa hapa.
Ila kauli moja, Steve anafaa.
Ndo amewekwa sasa hapo, ndo tumuone. Ana deserve, of course. Ana deserve. Kwa hiyo amewekwa, ndio maana wamemchagua. Kwa hiyo kama waliomchagua ni watu wenye akili zao timamu, wamemwapisha kaka yetu Steve, basi sisi, mimi ni nani nipinge? Mimi nakubali afanye kazi tuone. Basi ndio kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema.
Asante sana.
Asante.